Naitwa Sibusiso Mathembu, ni raia wa Afrika ya Kusini. Ilipofika mnamo mwaka 2012, alidai kuwa alikuwa amefika mbinguni mara 4 kupitia malaika aliyekuwa akimchukua nyakati za usiku, usiku totoro. Akasema kuwa alikutana na Yesu na alifanikiwa kuchora ramani ya mbinguni. Ndio hiyo picha ya ajabu ambayo imewastajabisha watu wengi sana duniani. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami katika fact na habari mbalimbali ambazo kila siku nitakujuza. Cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Ilikuwa ni mwaka 2012 wakati Sibusiso Mthembu, raia wa Inanda Kwazulu katika jimbo la Nata, Afrika ya Kusini. Alikuwa na umri wa miaka 64 tu. Alijitokeza hadharani na kusema kuwa amekuwa akifika mbinguni mara kadhaa na huko alikuwa amefanikiwa kuchora ramani. Sibusiso alisema kuwa mara ya kwanza kwenda mbinguni ilikuwa ni mwaka 1998 na baadaye anasema alitembelea tena miaka ya 2004, 2006 na 2008. Anasema kuwa yote ilianza mwaka 1993 ambapo alianza kuota kuwa ametokewa na malaika mweupe aliyekuwa akimwambia kuwa anahitajika mbinguni. Aliweza kukubali na baada ya kwenda huko mara kadhaa akawa anachora ramani ya huko ambayo yeye alikuwa nayo. Kulingana na maelezo yake, anasema kuwa kuna mbingu 11 kwa ajili ya binadamu na yeye alichukuliwa na kupelekwa katika mbingu ya 5. Mbingu ya kwanza anasema inaitwa Creator. Anadai kuwa alikutana na Yesu katika mji wa Shamoi. Mbingu kuu ni Salemu ambako ndiko Mungu anapatikana. Na Sibusiso aliendelea kusema kuwa alipoenda mara ya pili mwaka 2004 ndipo alipokutana na Yesu. Alikutana naye katika sayari ya Jadelam ambayo imefunikwa kwa barafu zito. Anasema kuwa alikutana pia na Musa, Eliya pamoja na Abeli. Nadhani wanaosoma vitabu vya maandiko ya dini watakuwa wanawafahamu watu hawa. Na pia alifika katika mji wa Manodi ambako huko ndiko binadamu akifa huenda kufufuka na kuendelea kuishi. Ni mambo ya ajabu sana ambayo watu wengi sana hawakuweza kuamini. Wengi waliweza kustajabishwa na stori ya mtu huyo, lakini alisema kuwa ramani bado haiko tayari. Lakini siku moja watu kutoka China, Japani na Uingereza watakuja hapa kuangalia ramani hiyo, na kisha wataenda kuchora ya kwao, na watu kusahau kabisa kama mchoraji halisi wa ramani hiyo ni mimi kutoka Afrika ya Kusini. Naandika riwaya pia. Kwa sasa Sibusiso ana umri wa miaka 73. Maswali mengi yalikuwa kuhusiana na mwandishi huyo wa riwaya. Wengi walisema jamaa anadanganya, jamaa anafanya vitu ili aweze kupata umaarufu, lakini hakuna hadi leo mtu ambaye anafahamu kwamba jamaa huyo kitu anachokifanya mpaka sasa hivi ni kutafuta umaarufu ama la. Mpaka sasa hivi hatufahamu ukweli halisi juu ya kuhusiana na ramani hiyo. Endelea kutufuatilia moja kwa moja, tutaendelea kukujuza na kuletea fakti mbalimbali ambazo zishawahi kutokea kwa vitu vya ajabu, vitu vya kustajabisha, na hapa ndo mahala pake. Got by the name, naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kuungana nami kila siku kwa fakti na habari mbalimbali katika kile ambacho kinajiri, utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Lakini usahau kuacha comment chini ya video hii, kulike na kushare ili watu wengine wengi waweze kuelimika. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena. Na hii ni Zaleo TV.